Leo bana tumekamilisha finishing ya nje kwa mteja wetu. Hizi ni aluminium kwa ajili ya kupitisha kwenye madirisha. Tumefanya finishing kwanza kwa sababu tuna uhakika tumenyoosha vizuri, kwa hiyo hata aluminium zikija kupitishwa hakutagongwa gongwa. Hii ni Dachi Company bana. Dachi Company ndo tumefanya kitu hichi. Mbezi Jogoo. Tumekamilisha bana finishing ya nje. Tumezidecorate hizi rangi wenyewe na tukazipaka. Kwa hiyo karibuni wateja wetu. Kwenye skirting huu hatujapaka rangi kwa sababu tutakuja kupiga tiles. Tutapigwa tiles. Mteja wetu bana ameomba ajivutevute kidogo ndo aje kuweka tiles, ndio maana tumepaacha. Huko juu tumeweka Duravent. Hii ni grey, hii ni grey ambayo sio light wala sio dark sana. Kwa hiyo rangi yoyote ambayo grey yoyote ukipiga na rangi nyeupe inaendana zaidi na inapendeza zaidi, kwa sababu grey na nyeupe ndio rangi ambazo zinamixiwa pamoja. Sasa nyumba yetu imependeza kwa sababu tumepiga kala aina tatu. Nyumba itakiwa ipigwe rangi nyingi. Sana sana ukipiga nyumba rangi aina tatu ndo zinapendeza. Kwa hiyo hapa tumepiga rangi mbili. Ya kwanza kabisa ni grey. Kama unavyoona kule kwenye Duravent tumepiga white. Alafu ukuta mkubwa tukapiga grey. Na kuna visehemu hapa mbele tumedecorate kidogo na rangi nyeusi, black. Kwa hiyo nyumba yetu imekamilika hivyo, ndio finishing ya mteja wetu aliyoichagua. Karibuni, asanteni kwa kutufuatilia Dachi Company.